Kwa hiyo kwa kushirikiana na taasisi hizo, kwa maana ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba au TMDA, Ofisi ya Rais, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Baraza la Famasi, Baraza la Vetinari, Jeshi la Polisi na wenzetu wa TAMISEMI, tulipanga na kutekeleza operation maalum kati ya tarehe 20 hadi 24 Novemba ili kuweza kufanya ukaguzi na msako mkali kwenye soko. Operation ilifanyika kwenye mikoa 13 hapa nchini, kwa maana ya Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, Kigoma, Katavi, Mwanza, Simiyu, Arusha, Kilimanjaro, Mbeya, Songwe, Lindi na Ruvuma. Na wilaya karibu zote kwenye mikoa hii zilifikiwa, na hii hasa iliwezeshwa kupitia intelijensia ambayo ilifanyika hapo awali kupitia vyombo vya kiserikali kuweza kufahamu na kubaini wale ambao wanajihusisha. Kama nilivyosema, malengo yalikuwa ni kubaini na kukamata bidhaa hizo, hasa bidhaa ambazo ni za serikali, zinatakiwa kuuzwa kwenye mnyororo wa ugavi wa serikali, kwa maana ya hospitali, zahanati, vituo vya afya vya serikali, lakini unavikuta vinauzwa kwenye maduka binafsi ya watu, kitu ambacho hakiruhusiwi. Tumeweza kukagua jumla majengo 777 ambayo tuliyafikia baada ya kufanya intelijensia, ambayo kati yake 283 ni pharmacy, 23 ni maduka ya vifaa tiba, 9 ni maghala ya dawa, maghala mawili ya vifaa tiba, maduka 105 ya dawa za mifugo, maduka 272 ya dawa muhimu za binadamu au DLDMs, vituo 30 vya kutolea huduma za afya kwa maana ya hospitali, zahanati, vituo vya afya na clinic, maabara 32 na kiwanda kimoja cha dawa. Bidhaa za serikali zilizokutwa zinauzwa kwenye maduka ya dawa na vituo binafsi vya kutolea huduma za afya tuliweza kuzibaini, kumbe zinaibiwa na kusambazwa isivyotakiwa. Tumekamata dawa za TB, rifampicin na isoniazid pia tumezikamata. Dawa za TB pia ziruhusiwi kuuzwa. Dawa za antibiotics, phenoxymethylpenicillin, dawa za uzazi, dawa inaitwa fluconazole kwa ajili ya kutibu fungus. Na dawa hizi zimekutwa zaidi mikoa ya Dar es Salaam, Lindi, Ruvuma na Simiyu. Tumekamata pia pethidine, dawa hizi ni za kulevya, haziruhusiwi kuwepo kwenye soko, zina utaratibu wake. Kitaalamu tunasema ni controlled au zina udhibiti mkali. Kwa hiyo dawa zote hizi ambazo tumezikamata zina jumla ya thamani ya shilingi milioni 172,281,231.
Nitoe wito kwa wataalamu wote wa dawa katika hospitali, vituo vya afya, maduka ya dawa, famasi na maduka ya dawa muhimu. Kwa haya ambayo tumeyazungumza hapa, tutumie weledi wetu tulionao kuweza kutoa taarifa endapo katika maeneo yetu ya kufanyia kazi kuna dawa kama hizi.
Kuchanganya dawa tiba na dawa nyingine za kulevya, yaani dawa tiba zenye asili ya kulevya, kuna nyingine ambazo zinachanganywa na dawa nyingine za kulevya kwenye vinywaji, kupitia shisha, lakini pia na kuchanganya na bangi kama ambavyo nimesema, dawa nyingine za kulevya na kadhalika. Hakuna eneo ambalo tutaliacha lipumue na kupelekea kuchochea ongezeko la matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya